Endelea na ule ujumbe ambao tunaendelea nao, kichwa kinachosema hatari ya kuishi na mtu aliyefanyaje, aliyegoma kubadilika. Mateso ambayo watu watapata kukaa na mtu aliyegoma kubadilisha maisha yake. Nimetoka kukuambia hapa kwamba kabla wanafamilia hawajaanza kuishi na wewe, walikuwa wanaishi na wewe kwenye akili. Amen. Kwa sababu ukisoma kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa kwanza mstari ule wa 4, kitabu kile cha nabii Yeremia mlango wa kwanza mstari wa ngapi? Wa 4. Kifaransa mstari wa 4 mnasemaje? Kata. Hiyo hiyo. Mstari wa 4 anasema hivi: neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni nani? Ni mtoto. Lakini Bwana kaniambia, usiseme mimi ni mtoto. Amen. Maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kuamuru kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Unajua kitu ambacho nataka ukione hapa, sijui kama unaielewa vizuri hii mistari. Mungu anatoa siri. Anasema Yeremia, kabla haujatokea mimi nalifanyaje? Nalikujua. Sasa swali ambalo tunapaswa kutafakari, alimjuaje mtu ambaye hayupo? Amen. Alimjuaje mtu ambaye hayupo? Na hilo tumbo la mama yake alijuaje wakati hata mama yake maana yake alikuwa hayupo? Anasema kabla hujawekwa kwenye tumbo la mama yako nilikujua. Na hata aliposema mimi ni mtoto, Mungu anasema hapana, usiseme wewe ni nani. Anachotaka kusema hapa ni kama Mungu anasema wewe ni wa zamani. Kwa sababu kama alimjua kabla ya kuwekwa kwenye tumbo, maana yake Yeremia alikuweko mahali fulani. Ndio maana Mungu anamshangaa anapojiita mtoto, anasema unakuwaje mtoto wakati ulikuwepo hata kabla ya kuwekwa kwenye tumbo la mama yako? Kwa lugha nyingine, Yeremia alikuwa mkubwa kuliko mama yake. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho Yeremia alikuwa mahali fulani. Alafu huko mahali alitakaswa. Huko mahali aliwekwa kuwa nabii wa mataifa. Hajatokea, yuko mahali. Amen. Na hii sio ya Yeremia peke yake. Anaposema alimjua, maana yake sisi wote kabla hatujatokea, hujakuwepo Goma, ulikuweko mahali. Muulize jirani yako na miaka mingapi? Akikutajia muulize ya kipindi gani? Kwa sababu huyo unayemuona ni kazamani, kalikuweko mahali fulani. Amen. Huyo unayemuona ni wa nani? Ni wa zamani, alikuwepo katika ulimwengu wa roho. Na alipokuwa katika ulimwengu wa roho kule alitakaswa, alioshwa, alitengenezwa, akawekwa hata kuwa nabii, kuwa mwimbaji, kuwa mhubiri, kuwa sijui nani. Vipawa mbalimbali Mungu aliviweka ndani yako katika ulimwengu. Huyu Mgogo mnayemuona hapa alikuweko mahali.
Yaani Mungu alianza kuniandaa kuwa mhubiri kabla sijatokea. Amen. Ndio maana ukisoma hiyo hiyo Yeremia 2 mstari ule wa 21, 21, Yeremia 2 mstari ule wa makumi mawili na nini na moja, anasemaje? Anasema, nami nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Sasa anashangaa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Unafikiri hapa Mungu alikuwa anaongea habari za mizabibu? Alikuwa anaongea habari za nani? Ukitaka kujua, hata Isaya mlango ule wa 5, ukianza ule mstari wa 2, anasema na nimwimbie wimbo wa mpenzi wangu. Ngoja hapa vijana ndo wanamuelewa vizuri Yeremia nani Isaya. Maana ukitaja mambo ya mapenzi vijana wanakaa vizuri. Mlango wa 5 ukisoma ile mstari wa kwanza mpaka ule wa pili, lakini wale wanaoandika unaweza kaandika mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Anasema hivi, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la nini? La mizabibu. Anasema mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Alafu akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake. Sikiliza sasa. Akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Ukianza ule mstari wa 3 pale, anatoa siri. Hilo shamba ni nani? Anasema sasa na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu, ninyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la nini? Unajua wakati anaongea walifikiri anazungumza habari za shamba. Alipoanza kutoa ufafanuzi kwamba lakini mnalijua hilo shamba, wakasema si umesema la mpenzi wako? Akasema shamba ninalolisema ni nyinyi wana wa Yuda, ni nyinyi wana wa Israeli. Maana kitendo cha kuwatoa Misri ni kama mkulima aliyekwenda kuchukua mbegu alafu akaja kulipanda kwenye nchi hii ya Kanaani. Mimi nimeiandaa Kanaani, niliondoa mawe yote. Maana yake waliondolewa mataifa ambao walikuwa nakaa kwenye nchi ya Kanaani, aja wapande wana wa Israeli wakae pale kama mbegu safi. Wamepepetwa huko jangwani, wale makapi wamefia jangwani, mbegu nzuri imeletwa Kanaani. Ndio anasema nilitumaini ya kwamba mtamwabudu Mungu katika roho na kweli. Leo na washangaa wale niliofikiri watakuwa tofauti, na nyie mmeanza kuabudu Mungu ya kimataifa, mnaanza kufanya dhambi za wamataifa, mnafanya vitu ambavyo sikutarajia. Ndio anasema nilitumaini mtazaa zabibu, lakini sasa mmezaa zabibu mwitu. Mungu anashangaa. Ndio anasema umegeukaje? Amen. Jana tulikuwa na kaswali, uliingiaje? Leo tunaulizwa umegeukaje? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu wakati anakuleta duniani, Ulikuwa mtakatifu. Yaani kule kwenye ulimwengu wa roho hukuwa malaya, hukuwa chapombe, hukuwa mchawi, hukuwa sijui mbea mbea. Mnafahamu wambea wambea? Watu waongo ongo wanapeleka taarifa hawajatumwa. Yaani ulikuwa kambea kambea hivi, au kule kule haukuwa kambea. Ulikuwa kama mtu katakatifu sana. Mungu aliweka vipawa. Mungu aliweka wewe ulikuwa mhubiri katika ulimwengu ule mwingine kabla hujatokea. Ulikuwa safi. Sasa ndo anauliza umegeukaje? Kwa sababu ningesema nilimtuma mtu akanipandie hiyo mbegu, ningesema amebadilisha njiani. Ni mimi. Ni mimi Mungu ndio niliyekuleta. Lakini cha ajabu ninachokiona kwenye maisha yako sio kile nilichokitarajia. Unajua kuna vitu nafanya hata mbingu zinashangaa. Kuna watu najua tumelelewa kwenye mazingira magumu sana. Mungu ametupigania. Tumeokolewa na vita na masasi na mabomu na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vituondoe duniani. Yaani mpaka tunaishi sisi ni muujiza unaotembea. Amen. Yaani kuna watu tukiwaangalia ni muujiza unaofanyaje? Unaotembea. Maana wengine hata baba zako walishakufa. Wengine hata ndugu zako wa tumbo moja walishakufa. Wengine hata watu muhimu walishaondoka. Lakini Mungu amekupambania. Ndio maana siku moja nilikuwa nafundisha masomo fulani hivi Kenya, nilikuwa na semina na wanajeshi wa Kenya, polisi wa Kenya. Mimi Kenya wamenipa heshima, ni mzee wa polisi wa nchi ya Kenya. Niko na heshima yangu. Kwa mkinisumbua hapa nawaita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa nawafundisha, nasema bahati mbaya sana wanadamu hatujioni kama vile Mungu anavyotuona. Unajua kama ungekuwa unajiona kama Mungu anavyokuona, kuna vitu usingefanya. Kuna tabia usingekuwa nazo. Ni vile hatujioni kama Mungu anavyo. Umewahi kuona kama mzazi kuna mtoto, unajua sisi kama wazazi, kama una watoto 4, 5, 6, kuna katoto fulani ni kama moyo wako nasema haka katabeba wenzake. Katika watoto wako unajua tu kabisa huyu akili yake atakuja kusaidia na ndugu zake. Alafu ndo unashangaa ameanza kuwa mwizi, anavuta bangi, amekuwa mlevi. Yaani amekuwa tofauti na mawazo. Umewahi kuona mtoto unang'ang'ana, unampeleka university hasomi, unamfungulia biashara anakula zote, unafanya hiki, yani unachanganyikiwa. Kinachokutesa ni vile unavyomuona alafu yeye anavyojiona. Hata nyewe wenyewe kuna watu hapa unavyomuona, bahati mbaya ungejua wenzako wanavyokuona, kuna tabia zingine usingefanya. Mabinti, hujawahi kutokewa kijana mmoja anakuja kukusemesha, anasema mimi naomba. He? Na wewe yaani ulikuwa unaona kabisa huyu ni mdogo wake na Yesu, yaani huyu pale kanisani ndio kijana mtakatifu, alafu anaanza kuomba mambo ya ajabu. Kwanza unamshituka, ni wewe au? Amen. Kuna tubinti unakaona aka kabisa, aka ni kadogo kake na Mariamu mama wa Yesu. Yaani unavyokaona unakuja kukakuta usiku kwenye majumba hayajaisha, kako na wanaume kanatoka humo. Hey! Unamtaja jina, ni wewe, uniache, endelea na mambo yako, kila mtu kwa raha zake, shughulika na ya kwako. Unasema huyu binti kweli?
Ndio maana kuko na ndoa nyingi zinazoteseka leo. Kijana wakati anamchumbia binti alimweka kwenye level fulani, akasema haka kametulia, kakinikubali nimepata. Anavyokaona kakondoo, kumbe kakondoo lakini kana kifafa, kanaangushwa kila mahali. Ukikaona hivi unasema haka kamejitunza, kako sawa. Hata wakati wachungaji wanasema mkapime afya, mwanaume anasema labda mimi huyu, huyu hapana, kwa vipimo vya kawaida yuko sawa. Kumbe tayari kamebeba wadudu pamoja na upole wake. Kijana anakuja kukaoa, wanaenda. Hey. Hajuza ni yeye huyu. Mimi nilijua, oh, unajua, oh. Yaani kuna namna unavyomuona mtu, lakini vitu anavyokuja kufanya. Hujawahi kumwajiri kijana dukani, unamwajiri kabisa, huyu atatunza, unamwachia na mizigo, kumbe umeajiri jambazi. Lakini kalivyo papa papa, unasema kijana kako sawa, hata nikikaachia duka pesa ziko salama. Kumbe umeachia fisi akuuzie bucha. Mnafahamu fisi? Mnamuita nani? Mbwa poli. Highness. Unamwamini. Unajua ni shida ni kwamba hujui watu wanakuonaje. Hujui mbingu zinakuangaliaje. Hujui mbingu zilikuweka duniani kwa kazi gani. Umebadili matumizi. Yaani Mungu wakati amekuleta alijua utakuwa kiumbe fulani hivi kitakachotumika, kitakachokuwa cha mfano, kitakachokuwa kinahubiri, kinaimba kutoka ndani, kitakachokuwa sawa. Lakini waimbaji wameimba hapa, kumbe ni cheraro. Cheraro cha kuvusha watu, afu chenyewe kinafanyaje? Kinaenda na maji. Unakuwa cheraro. Unajua kuna maneno fulani Paulo aliongea akasema, nisije nikawahubiria wengine alafu mimi nikafanyaje? Nikakataliwa. Na niliwaambia jana hapa, nikasema kuna watu, Yesu anasema kuna watu watakuja watasema kwa jina lako, kwa jina lako tulifanya hiki, tulifanya hiki. Yesu anawaambia siwajui. Wanamwambia Yesu hutujui. Hebu angalia channel ya kanisa. Angalia YouTube yetu kama hujaona sura yangu. Yesu anasema sio swala la YouTube, sio swala la TikTok, ni swala la moyo wako. Wewe ulikuwa mwigizaji mzuri. Unaona? Sasa Mungu anamwambia Yeremia, nilikujua tangu zamani, nilikutakasa. Sasa swali ambalo tunataka kuondoka nalo leo ni kwamba yule aliyetakaswa kule ni wewe au sio wewe? Umebadilikia wapi? Nani aliyekuroga? Paulo anauliza. Maana aliyekuwa kwenye ulimwengu wa roho hakuwa mwizi, lakini wewe umekuwa na vidole virefu. Mama, umebadilikia wapi? Katika ulimwengu wa roho ulikuwa kama mama katakatifu. Katika ulimwengu huu tunaokuona mume wako anateseka. Kuna tu mama tunajua kusearch. Mnaelewa kusearch? Mnaelewa kutafuta? Kana vidole virefu. Vidole virefu. Mnaelewa vidole virefu? Ndio maana siku moja niliwaambia wanaume, ukiona mke wako anakuambia umetoka tu safari, anakudaka juu juu, pole, umechoka, ukaoge. Sikiliza sentensi ambayo lengo lake utasikia badilisha nguo. Kwa nini anakuambia badilisha nguo?
Kufanya nini kwenye nguo zako? Kwa nini anakuambia badilisha nguo? Ukitaka kujua kaka mama kana kazi nyingine, ukaambie haina haja, kule bafuni kuna misumari, kuna vya kuweka, kwa nitaweka huko huko. Utasikia sasa ndio kitu gani kwenda na manguo bafuni? Si kuna kitu gani? Si nikupe kitenge? Mwambie hamna, kuna misumari nitaweka. Kanaanza kubadilika rangi, kanabadilika, kana kasirika. Kana kasirika nini? Si kama niambie nikaoge. Kalitaka kufanya chochote. Kuna tumama tuna vidole virefu, tunaibia waume zao pesa. Ndio maana usione kuna wanaume hela wameanza kuweka kwa simu, alafu password zao ngumu kweli. Anapanda kwenye mlima wa volcano, anashuka, anakwenda ile stendi ya kwenda Bukavu ya meli, alafu anapandisha. Password ngumu. Kwa nini? Amemwekea mke wake mwizi. Wakati mwingine wachungaji tunafundisha, wanandoa, simu yako ni ya mke wako, ya kwake ni ya kwake, msifichane password. Sio kila tunachokisema ukafanyie kazi. Wachungaji najua wamekasirika, lakini wachungaji, ngoja tuwaambie watu ukweli, kwa sababu kuna watu wakifuata mnachokisema hawatajenga, hawatasomesha watoto, hawatafanya maendeleo, kwa sababu wanaishi na wake panya buku. Mnaelewa panya buku? Kuna tupanya fulani tuna mdomo mrefu, tunatoboa magunia, tunatoboa nini, mnatuita tu nini? Tushu? Tushushu. Kuna tumama ni tushushu. Hivi hebu niambie, unakapa password kashushu, unategemea pesa zako ziko salama? Mengine tusikilize tukiongea, lakini jiongeze. Sema hivi, pastor naongea, anamjua mke wangu. Unanisikia? Unanisikia? Nyie tu mama tushushu mko hapa. Vitu vingine lazima utumie akili. Mungu hakukupa kichwa cha kufugia nywele. Ameweka na akili zikusaidie. Ujue unaishi na kiumbe cha aina gani. Sisi mengine wachungaji tunaongea kwa sababu ya wake zetu. Mfano mimi mke wangu ana hela kunizidi mimi. Sasa hivi nitaogopa hata kumpa password? Ataniibia nini wakati yeye akiona azimu anaweka? Lakini wewe kama makako kana search mpaka kwenye mifuko. Ukikaachia simu hapo fyu, kamehamisha fyu fyu. Unakuja kuangalia, mbona hii ilikuwa na 100,000? Zimebaki 70. Kameondoka na 30. Zimebaki 70, 30. Kamechukua. Alafu akakwambia, kana kuangalia tu. Uliweka hapa 100,000. Unatoka kuoga, unakuta zimebaki. Hai. Unajiuliza, zingine zimeenda wapi? Na kwenye kikao cha wanaume tulishakubaliana marufuku kumkamata mke wako uwizi. Ni makosa. Kumshika mke wako uwizi ni makosa. Wanaume, unaanzaje kumshika uwizi mke wako? Tafuta namna ya kutunza hela.
Kwa sababu tutumama tuko na hasira. Ukikashika uwizi, na nilikwambia tumama tusumbufu, tunazaa haraka haraka. Haujakaa sawa fya mtoto. Huyu mwingine hajamaliza fya, kangine fya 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 fya. Kanapanga tutoto hapo kijiji. Hebu niambie sasa, kamekuibia 20,000, umekashika uwizi, kamekasirika. Mimi ni mwizi, mimi ni mwizi, mimi naenda kwetu. Kana kuachia kijiji, utakilea. Kwa lazima ufanye mahesabu. 20 na kijiji. Unachagua kipi? Kipi kiondoke? Iondoke 20 au mbeba kijiji? Unajifariji. Unajua kuna wakati ukiishi na mke wako, jifariji ili usife kabla ya wakati. Jifariji. Sema 20 si kitu. Akakamama kalibeba mimba sikukalipa, kakaenda leba sikukalipa, kakanyonyesha watoto sikukalipa, kakabeba watoto mgongoni kama boda boda sikukalipa, kaliwalisha sikukalipa, kaliwaogesha watoto wangu wote hawa sikukalipa. Kama 20 haionekani, kamejilipa. Unaona wanavyoshangilia? Unaona? Ukishasema kamejilipa, unakaambia tu sasa nimekumbuka maneno ya Petro, kaeni na wake zenu sasa kataziona kama kataziona. Nabadilisha password. Mode pass. Nabadilisha mode pass ili watoto wasome, tununue viwanja, tujenge, tufanye maendeleo. Sasa kuna tumama kanakuja kushtaki, mchungaji. Sasa ukikuta mume wako hakwambii mode pass, hivi anakupenda kweli? We kashushu wewe. Amen. Kwa hiyo tabia ambazo ziko ndani ya watu sio zile ambazo Mungu alipanga ziwe. Ndio maana watu wanavunjikaka moyo sana. Kivunjwa moyo na watu waliowapa heshima. Anavunjika moyo kwamba na wewe unafanya hivi. Kwa sababu watu wamekuweka kwenye kiwango fulani. Unanisikia? Upo kwenye level fulani. Muulize jirani yako, mnanionaje? Muulize, mmeniweka kiwango gani? Mnaniona kama mtakatifu au jambazi? Mnaniona kama tapeli au mnaniangalia kama mdogo wake na Yesu? Watu hawataki kuishi kama vile tunavyowaona. Ungejua mbingu zinavyokuangalia. Mbingu zimekuamini sana. Na wengine, ngoja niwape siri, ngoja niwape siri wengine kwamba unajua kuna watu wengine Mungu amewapangilia maisha fulani huko mbele. Utakuwa mtu mkubwa sana. Utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Utakuwa sijui nani mkubwa. Kuna kipindi utaenda kwenye madini utapata sana. Utakuwa bilionea. Mungu anakuandaa kwamba wewe utakuwa hivi na hivi na hivi na utakuwa mtu wa maana. Sasa nashangaa Kabla hujawa umeanza kuwa mlevi. Sasa Mungu anajiuliza, hana hela, amekuwa cha pombe, amekuwa malaya. Hivi zile hela nikimpa sitamuua huyu? Ndio maana niliwaambia wachungaji, inabidi sasa tuanze, sijui mnasemaje, kuedit, kuhariri, kutengeneza maombi. Mnasemaje kwa Kifaransa? Kuedit au kuhariri au kuyatengeneza maombi, kwamba tumwambie Mungu, naomba uwabariki hawa, lakini kabla hujawabariki viangalie vichwa vyao. Wale ambao wana vichwa vina virus, virusi, kichwa kina virusi hicho, huyo usimbariki, umwacha pambane na hali yake, ili tuendelee kuwa naye kanisani, aendelee kutulia nyumbani, kwa sababu kuna vichwa vina virusi. Akipata hela humuoni kanisa, humuoni kwenye kwaya, hata nyumbani kwake. Unajua kuna wanaume ukimuona nyumbani, mama anajua huyu sasa hana hela, kwa sababu akipata hela hata nyumbani panakuwa pamoto, ni kwenda huko tu. Wengine wanahama mpaka chakula hali nyumbani, akirudi tu nimekula. Umekula wapi? Haya, achana na hiyo. Kumbe na hela, baada ya kwenda kula na watoto, anaenda kula peke yake hotelini, anaenda kuchoma nyama nyumba ya 5 kutoka kwake. Wanamuuliza, mama amesafiri? Ah, unajua amepika sombe, kwa hiyo sombe mimi haipandi. Unamuuliza baba, wa kubadilisha sombe kuwa nyama ni nani? Wewe si ndo baba wa familia? Wewe si ndo baba wa familia hii? Unaanzaje kwenda kula nyama peke yako, kwenda kula hoteli peke yako? Unawacha watoto wanapambana na sombe. Yaani watoto ni sungura, mnafahamu sungura? Watoto ni sungura wa kula majani, wewe ni mbwa mwitu, simba wa kula nyama. Alafu tunauliza wanaume wanyoshe mikono, na wewe unanyosha. Hapana. Wewe sio mwanaume, wewe ulisha left group, umeondoka kwenye kundi la wanaume. Haupo. Wanaume ni wale wanajali familia zao. Baba wa kweli ni ambaye familia inaishi kwenye moyo. Ndio maana kuna wakati akitoka kazi anawahi aone watoto wanakula chakula gani, wanapenda nini, nani hapendi nini. Huyo ndio baba. Ngoja nikwambie ukweli, kuna familia zinaishi na marehemu. Zinaishi na nani? Yaani upo lakini ukweli haupo. Umewahi kuona watoto wanamuomba mama yao, mama nini? Wanasema shuleni, mwambie baba yenu. Baba. Ni kama vile mama na watuma waende kwenye kaburi. Mnafahamu kaburi? Unaweza kuomba chochote kwenye kaburi. Kuna wanaume ni kaburi kabisa. Sometime baba shituka. Wiki inapita hakuna katoto kana kuomba hela. Wiki ya pili, wiki ya tatu. Siombe tu watu wakuchimbie kaburi ufe. Sasa uko hapo kwa ajili ya kazi gani? Yaani wiki tatu hakuna watoto wako wakati kulionao. Hakuna anaye kuomba 100, hakuna anaye kuomba 500, hakuna anaye kuomba chochote, na wewe uko hapo. Unafikiri hiyo ni dalili ya aina gani? Sikia. Unaishi na mke wako akuombi hela. Unakuta tu amebadilika, amenunua nguo. Hey, umependeza. Hey. Amesuka nywele. Hii umependeza. Hii. Uulizi hata hizo nywele katoa wapi hela? Hiyo nguo katoa wapi? Kama mama kanapambana kenyewe.
Ndio maana niliwaambia, ukiona mume wako hana wivu sana, pesa alizoweka ndani yako ni chache. Mali ya mtu ilipo ndipo moyo wake unapokuwa. Siku zote mtu ambaye umeweka nguvu kubwa ndani yake lazima utakuwa na wivu naye. Ni kama vile kanisa. Muumini yeyote ambaye ameweka vitu vingi pale kanisani, moyo wake upo kwenye hiyo kanisa. Hata wakifungua kanisa yake karibu na nyumba yake, hawezi kuhamia hapo, kwa sababu spika zake ziko hapa, maiki zake ziko hapa. Hata kama zinaisha betri zinakata, lakini ni za kwake. Tutaweka sadaka, msijali, za kununua betri, msiogope. Eti jamani, si mhubiri ili asiteseke, tuweke betri mpya. Tutaweka sadaka. Maana zingekuwepo tungekuwa tumeweka betri. Bwana Yesu asifiwe. Ni shida. The more unavyo invest, unavyowekeza, ndivyo moyo wako unaweka kwenye uwekezaji. Hii kanisa ni ndogo, si ndio? Tunataka kuongeza. Lakini watakaoongeza ni wale ambao moyo wao upo kanisani. Au mnafikiri ni kanisa? Hiki ni kiberiti. Na pastor ndio kiongozi wa kiberiti. Na nyie ni njiti, mishale ya kiberiti. Mwangalie jirani yako, mwambie mshale mwenzangu naendeleaje? Si mmeona mlivyo banana? Huu sio mkao wa kanisa. Hamwezi kubanana kama mko kwenye basi limechelewesha watu wakama kila mmoja hataki kubaki, mkabanana humo. Hiki ni kiberiti. Lazima tujenge kanisa. Kanisa inapaswa watu wawe na space. Mnasemaje? Space. Yaani mkiimba pambio unajimwaga. Sasa hivi mnaimba wote ni mishale. Kwaya yenyewe hapa hawana raha. Wako tu hapa. Mwangalie jirani yako kwa jicho la hasira, mwambie tunajenga kanisa. Niliwaambia jana, hii kanisa ni ya mjini. Na hii kanisa Mungu amelipa kibali. Mko kimya. Mnasubiri nyundo. Lazima kesho tutakuwa na semina ya watumishi asubuhi. Tutakuwa na kichwa kinachosema watumishi bora wanaomzunguka pastor na sifa zao. Kesho ndio tutajua ili kanisa liko na watumishi bora au bora watumishi. Unajua kuna kanisa linachagua watumishi kujaza namba, lakini watu walioko hapo wamelala. Mnabanana kama mishale, hawana habari. Wao ndio wanasifia. Leo kanisa ilijaa. Kanisa ilijaa. Viongozi kabisa wa kanisa wanasifia watu kubanana. Hawaoni aibu. Na wao wanaangalia mchungaji. Haya ni maono ya mchungaji. Hey. Yaani ukishaona pastor huko na viongozi wa aina hiyo, una viongozi mizigo. Ndio maana siku moja nilikuwa nahubiri kanisa moja, wakaniambia hatutakualika tena. Nikasema sawa. Nikamwambia sawa, kwanza mimi na mialiko mingi, muda sina. Sasa mkiniambia siji, mmenisaidia. Angalau niwe napata nafasi kukaa na familia siku mbili, siku ngapi. Mkikasirika ndio usalama wangu. Kwa sababu niliwaambia kama viongozi hakuna maendeleo mnayafanya, miaka miwili mitatu minne inapita, hakuna kitu mmekifanya.
Kuandika barua kumwambia pastor chagua wengine sio dhambi, kuliko kukalia vyeo ambavyo hamna uwezo navyo. Sasa kwa maneno haya mlitegemea wanialike tena? Na mimi kazi yangu ni kupiga nyundo na kuondoka. Na nyundo za Mgogo hazifutiki. Hapa nimeshawaambia hii sio kanisa, ni kiberiti, haitafutika. Mpaka mtakapojenga jengo ndio mtasema Mgogo tulishatoka kwenye kiberiti. Lakini sasa hivi nyie ni nini? Mishale. Mishale ndani ya nini? Najua nikiongea hivi pastor wenu umekasirika kabisa, lakini hana namna na hawezi kuniondoa mpaka Jumapili. Mpaka Jumapili nimalize. Kwa sababu mimi sikuandika barua. Mliniita wenyewe. Mzee wa nyundo, njoo tutwange. Kwa hiyo tega kichwa nimalize kazi yangu. Maneno mengine hawezi kuongea mzee wangu hapa. Hawezi. Sisi vichaa wa imani ndio tutakao kunyosha. Unajua inauma. Unakaa na majitu kanisani, yani yako vizuri, Mungu amewabariki, wana pesa, wana biashara zao, lakini hawawazi kabisa kuhusu kazi ya Mungu. Alafu wewe ndio pastor hapo. Unajua inauma. Asubuhi nimesema, sijui kama ni jana au asubuhi, nimesema hakuna kitu kinauma kuwa pastor. Unawapasta watu ambao unawajua. Unajua biashara zao umewaombea. Unajua kazi zao umewaombea. Lakini unafika wakati wa kuchangia ujenzi, mtu amekauka. Au mtu anakuja kuleta D dola. Unajiuliza mpaka unatamani kusema kama zinakuuma rudi na hela yako. Kwa sababu haiwezekani mtu ana hela alafu anazidiwa na wauza nyanya, mboga, nini, wamejikusanya kusanya wakachanga dola 50. Alafu jitu liko na hela anakuja kuleta dola 10. Na yenyewe wanawasema nayo, tunatoa, msitumiage vizuri. Msitumiage vizuri. We tungekupa hiyo dola 10 ungetumia nini? Jumapili lazima tuanze. Amen. Tuanze kutafuta pesa za ujenzi. Juma ngapi? Kila mmoja siku ya Mungu. Ibada ile itakuwa ya kutafuta tupate chanzo cha kuongeza jengo. Na nyie wageni mliokuja, ukifika kwenye msiba, lia pamoja na walionao. Unajisikiaje mtu amekuja kukusaidia kulia, alafu yeye anacheka na kunywa soda, anacheka na kunywa juisi? Unajiuliza kafurahia kifo nini? Lakini mgeni naye anaposema pole, jamani, naye anakumbuka ndugu zake waliokufa naye. Kwa hiyo ameenda kwa kina fulani, atakuwa amewakuta huko. Ndio anakusaidia kusikitika. Unajua kilio kinakuwa kitamu wale wanapokuja, mnalia nao mpaka wewe uliyefiwa unaanza tena kumfariji huyu kwamba hatuna namna, lazima tukubaliane. Unasikia kufarijika kwamba kumbe naye aliwahi kufiwa. Wageni mliokuja, punga mikono hivi. Tunaomba Jumapili. Jumapili tuabudu na nyie. Jumapili tuabudu. Ni kuabudu siku moja kwenye kanisa nyingine ndio umehama kanisa. Si unashiriki na Mgogo ataenda na wewe unaenda kurudi kwa. Lakini Jumapili wangapi wanasema Mungu atanisaidia Jumapili nitafanya kitu? Kwa sababu Jumapili kila mmoja anaahidi, alafu tutalipa mwisho wa mwezi huu. Mwisho wa mwezi huu. Sasa mpaka mwisho wa mwezi huu utakuwa hujapata kitu kweli? Wangapi wanasema Mungu anisaidie nipate?
Fika mwisho wa mwezi Mungu akusaidie ufanye nini? Huo mkono umeunyosha kwa nani? Na usipofanya Mungu akufanye nini? Akufanye nini? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna maisha fulani Mungu aliyategemea kuyaona ndani yako. Sasa nashangaa, ndio anajiuliza umegeukia wapi? Wapi umebadilika? Umekuwa tofauti na yule niliyekuwa namshangaa. Unajua kuna maisha unaishi mpaka shetani mwenyewe anasema, Mungu, kama mimi ulinifukuza, mbona kama una upendeleo na huyu? Kuna maisha unaishi mpaka shetani mwenyewe anasema huyu ameni overtake, anafanya zaidi ya. Kwa sababu niliwaambia shetani dhambi yake ni dhambi gani? Kutamani kiti cha mzee, cha askofu mkuu wa kanisa la mbinguni. Ndio wakamfukuza wakamtenga, kutamani kiti cha mzee. Lakini wewe umefanya vitu vingine ambavyo hata shetani hawezi kufanya. Yaani mpaka shetani anakuangalia anasema, huyu ndo alistahili kuwa shetani. Mpaka shetani anasema huyu amenyang'anya sifa yangu, ndo alistahili. Lakini wakati Mungu anakuleta duniani alikutengeneza katika ulimwengu wa roho ulikuwa sawa. Lakini uliporudi shetani amekubadilisha kabisa. Sasa hivi habari za kanisa huna habari, habari za maombi huna habari. Na wengine wako hapo wamekuja kumshangaa Mgogo wa YouTube, Mgogo wa TikTok. Nataka nikamuone. Hai, umeniona. Cha ajabu ni kipi? Yaani wengine hivi nikimaliza semina nimeagana nao. Hatuwaoni kanisa, hatuwaoni kila kitu. Sasa mimi kuna faida gani ya kutoka Tanzania kuja hapa kama maisha yako hayawezi kubadilika? Kama naweza kuacha shughuli zangu, mke wangu na watoto na kila kitu, nikaja hapa niongee na wewe uliyegoma kubadilika na ukagoma kubadilika. Sasa kilichonileta nini? Na mimi nasikia furaha pale ambapo muda wangu unalipa kwa kuchange angalau hata maisha ya mtu mmoja. Kwa sababu msifikiri hapa nahubiria wote, wako watu Mungu amepanga maisha yao yabadilike. Wako watu ambao hata yeye anasema Mgogo ulitumwa kwa ajili yangu. Kwa sababu kuna vitu naongea utafikiri naishi na wewe, utafikiri mtu amenisimulia, utafikiri mtu ameniambia. Unajiuliza hivi Mgogo amejuaje? Mimi ndio namuona. Mzee mmoja tuliwahi kuonana kwenye gari. Akaniambia we mzee utakuwa mchawi. Nikasema kwa nini? Akasema kuna vitu siku moja ulihubiri, tuko na mke wangu hivi. Yaani unachambua familia yetu wakati hutujui na sisi ndio tunakuona hapo kwa TV. Nilichukua remote nizime, naona mke wangu ananiangalia. Maana ulinichambua mbele ya mke wangu. Nilitamani nitoke nje atajua. Nimejikaza nikajidai kama nachezea simu, lakini ulinishughulikia. Nilitamani ardhi pasuke. Sasa mchungaji, ulijuaje? Nikamwambia kila tunachokihubiri tunakiombea kiwe dawa ya mioyo ya watu. Ndio maana huna haja ya kunichukia, kwa sababu mimi ni kama nesi wa hospital. Mnafahamu manesi wale wanagawa dawa? Kwani wale ndio wanapima mtu? Anayepima ni nani? Dokta. Kenyewe kanapewa majibu, kakugawie dawa. Sasa kama dawa ni chungu, wa kumchukia ni yupi? Ni dokta aliyekupima. Ukikachukia haka kanesi, si umekaonea? Mimi nimekuja kama nesi, Mwenye kukupima na kukuandikia dawa ni dokta mkuu. Mi kazi yangu ni kugawa, na ndio maana siruhusiwi kuiba dozi za watu, kwa sababu sio mimi niliyekupima. Aliyekupima ndiye amenipa dozi nikuletee. Ndio maana nawaambiaga watu, simchukie Mgogo. Ukiona injili ni kali, panda juu kamuone dokta, badilishe dozi. Lakini kunichukia mimi unanionea. Alafu hii injili ikikubadilisha, atakayefaidika ni wewe na familia yako. Mimi siishi Goma, mimi sikai na wewe. Wanateseka ni familia yako, na familia yako wameomba, babu namleta Mgogo alete dozi ya kiumbe hiki. Wamekuombea. Ndio maana unaona kuna wengine wamefurahi, wanasema Mgogo endelea. Yaani nahubiri anakuangalia, nahubiri anakuangalia. Yaani anafurahi, anasema huyu baba Mungu kamtuma. Alafu sasa bahati mbaya unatoka hapa umegoma kubadilika. Hakuna kitu kinauma kama kupika viazi vinamaliza kuni na haviivi, vinalia tu chi, chi, chi. Hivi viazi vya namna hii vipo huku Kongo ambavyo mnaviita vimefanya nini? Vishwaga. Yaani kuna watu ni washwaga. Hubiri, fundisha, toa mifano, anakuangalia tu, maana ni mshwaga. Hebu mwangalia jirani yako, mwambie iva. Kuiva mnasemaje? Ivya. Usimalize kuni, ivya. Ndio maana nilisema jana, inauma kukaa na mtu anakuja kanisani, anapigwa nyundo, anapigwa nini, alafu yuko vile vile, hakuna mabadiliko yanatokea. Umewahi kuona hasira mtu ambaye anakusumbua nyumbani, unamkuta yuko kanisani anafanya maombi, oh Baba, katika jina la Yesu nakanyaga nguvu za giza. Mpaka unajiuliza, hii nguvu ya giza mbona inakanyaga wenzake? Kwa sababu yeye mwenyewe ni nguvu za giza, alafu anakanyaga nguvu za giza. Unakanyagaje familia yako? Ni hatari. Amen. Hebu wasaidie watu unaoishi nao kwenye nyumba, wapunguzie mateso ya kuishi na wewe. Hawana mtu mwingine. Na bahati mbaya hakuna anayechagua familia, unajikuta tu. Na niliwaambia kila familia ina msumbufu mmoja. Kila familia iko na msumbufu. Hata hivi naongea umemtaja kwamba ya sisi fulani ndio msumbufu. Ukiona unatafuta tafuta humuoni, ujue ni wewe. Wewe ndiye cha msumbufu unayesumbua familia. Wenzio hawana cha kufanya, hawezi kukukataa, hawezi kukufukuza. Yaani wamejikuta tu wanaishi na wewe. Sineki kanyoka ka familia. Kila kwaya ina msumbufu. Hawakosekani wasumbufu kwenye kwaya ambao mkijifunza nyimbo mpya mpaka mnafanya na maombi, Mungu usimlete fulani ili tujifunze nyimbo, maana kiwepo ni shida. Umewahi kuona mnasafiri na kwaya mnaombea fulani aseme hana nafasi, kwa sababu anaenda kuwatia aibu ugenini. Kama raia kanatongoza wasichana mpaka ugenini, alafu akaulizika na kuja kumtongoza mpaka mke wa mchungaji.
Kuishi na mtu ambaye amegoma kufanya nini? Kubadilika. Kwa sababu wewe ulikuwepo katika ulimwengu wa roho ukiwa sawa. Umebadilikia wapi? Wewe tunaishi na wewe tunateseka. Umetokea wapi? Wewe mzabibu mwitu umetokea wapi? Sisi tulitegemea tuwe na mtu ambaye tutakula matunda yake. Kwa sababu matunda yako waraji ni watu wa familia. Amen. Anasema kwa mtini mtajifunza. Sasa wewe tuko na wewe na hatuna namna, hatuna kwa kwenda. Na wengine msumbufu ndio baba wa familia, hamwezi kumfukuza. Mnamfukuzaje? Yeye ndio mwenye familia. Alafu Mungu alivyo ajabu, pesa zinapita kwa huyo msumbufu kuzipata sasa. Mpaka mnatamani Mungu, si ubadilishe chaneli. Umebadilika sura. Msimame. Twasema asante, twasema asante, twasema asante.